Ni aje, mambo ni vipi, uhali gani, heshima yako. Hizi zote ni salamu za dhati kutoka kwangu kuja kwako kulingana na umri wako. Oh yes, karibu sana katika Global Online TV. Hii ni Global Leo. Mimi naitwa Mr. Leo kwa kushirikiana na Walusanga Ndaki. Kazi yetu ni moja tu, kukusogezea karibu yako matukio yaliyojiri tarehe na mwezi kama wa leo. Leo ni Aprili 17. Tarehe kama ya leo Aprili 17 ni siku ya kuzaliwa kwa mwanamke maarufu wa Uingereza. Huyu anaitwa Victoria Beckham. Huyu ni mke wa mwanasoka maarufu sana Uingereza, anaitwa David Beckham aliyewahi kuvuma duniani hususan akiichezea klabu ya Manchester United, Real Madrid na timu ya taifa ya Uingereza. Victoria ambaye alizaliwa mwaka 1974 na sasa akiwa na umri wa miaka ipatayo 45. Lakini pia alikuwa ni mwimbaji wa kundi maarufu la Spice Sisters lililokuwa na makao yake jijini Liverpool. Jina lake ambalo alikuwa akitumia katika sanaa ya mziki ni Posh Spice. Pamoja na umaarufu alioupata katika mziki, Victoria pia ni designer mkubwa sana duniani wa masuala ya nguo. Zaidi ya hapo, Victoria ambaye alizaliwa Harrow, England, ni nyota wa vipindi vya television kama Being Victoria Beckham na Victoria Beckham Coming to America. Tukiachana na Victoria Beckham, tarehe kama ya leo tarehe 17 Aprili mwaka 1961, wakimbizi wapatao 1400 wa Cuba waliokuwa Marekani wakasaidiwa na Marekani kuivamia Cuba kupitia eneo la Bay of Pigs ili kumwangusha Rais Fidel Castro kwa wakati huo, lakini baada ya siku tatu wakaishia kupigwa vibaya, wengi wao wakiuawa na kukamatwa mateka. Wakimbizi hao walikuwa wanasaidiwa na shirika la ujasusi la Marekani CIA, ambapo walikuwa wamekimbilia Marekani kupinga utawala wa kikomunisti nchini Cuba. Walipewa mafunzo na silaha za kina aina ya kuvamia Cuba kwa lengo la kumwondoa Fidel Castro. Kikosi hicho kilichokuwa kinajulikana kama Brigade 2506 kikitokea katika nchi za Guatemala na Nicaragua kilivamia Cuba usiku wa kuamkia tarehe kama ya leo Aprili 17 mwaka 1961 na kuendesha mapigano yaliyochukua siku tatu, ambapo wapiganaji hao wengi waliuawa na mamia kukamatwa, hivyo kulifanya jaribio hilo lishindwe kabisa. Wapiganaji wa jeshi la mapinduzi la Cuba waliwapiga kirahisi sana watu hao waliokuwa wanafadhiliwa na serikali ya Marekani na hivyo kuipa heshima kubwa serikali ya Fidel Castro. Oh yes, kesho nayo pia ni siku, tukutane hapa hapa katika Global Leo. Mimi ni Mr. Leo Joe. Unaweza ukanifollow katika mitandao yangu ya kijamii Facebook na Instagram pia. Natumia Joe Arab, JOO_ARB.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/4/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.